Lakini sisi Wizara ya Nishati na mambo makubwa matatu ya kuzingatia katika mazingira kama haya. Jambo la kwanza ni kuhakikisha maji ya kutosha yanapatikana kuzalisha umeme, tena umeme wa kutosha na wa uhakika. Sasa mwaka huu ni bahati nzuri, maji ni mengi ya kutosha kabisa, ingawa yana madhara yake tusiporatibu vizuri. Ndugu zangu wa Tanzania mnaosikiliza, bwawa la Kidatu lilijengwa mwaka 1974. Kwa nina siku nyingi kidogo. Mtera mwaka 1980, tutakwenda kule. Lakini kilichotuleta hapa kwenye mambo yale matatu, la kwanza kuhakikisha maji yanapatikana ya kutosha, na bahati nzuri bwawa la Kidatu lina kimo cha mita 450. Ndio kimo chake cha juu maji kujaa. Yakijaa zaidi ya hapo, msipoyafungulia bwawa linatoka. Na likitoka maana yake tunakosa umeme wa megawati 204 ambao ni mwingi sana. Umeme wa kutosha nchi ya Burundi na Rwanda. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Kwa tusipoyafungulia bwawa litatoka. Lakini tusipoyafungulia kwa uangalifu yataleta madhara yanakokwenda. Na ndio maana tuko hapa na watu wa mazingira na Mheshimiwa Waziri. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Lakini jambo la pili, tunapoyafungulia hapa tunayaruhusu kwenda mbele. Bwawa letu la Rufiji linahitaji maji mengi, mita za ujazo bilioni 32.3, na yanatakiwa yatoke huku huku. Kwa tunapoyafungulia kwenda kule ni sawa, lakini na kwenyewe yasilete madhara ama yasikosekane. Kwa lazima tuyafungulie yafike huko, lakini tuyafungulie kwa uangalifu, yasiende na mchanga ukaenda mchanga kujaza kule. Hilo ni jambo la mazingira. Lakini jambo lingine muhimu kabisa ndugu zangu, kwamba mabwawa haya ndio yanayotupa umeme kwa sasa. Leo tuna umeme mwingi wa megawati za ziada kwa leo, megawati 320, kwa sababu tuna maji ya kutosha. Na Mheshimiwa Waziri na Watanzania, maji yakiendelea hivi kwa Mtera, yakaratibiwa vizuri kama yalivyo, tunaweza tukayatumia maji haya haya kwa mfululizo wa miaka mitatu bila kuwa na uhaba wa umeme kwenye Mtera. Kwa kuna jukumu kubwa sana la kufanya sasa, kuyaangalia kwa uangalifu ili yatutoshe. Lakini la tatu, tunataka kuona hayaleti madhara. Ni kweli nilipokuja hapa niona kuna madhara pale. Ndio maana nikaunda timu kupitia kwa katibu mkuu na marasi wa mikoa inayozunguka ili wafanye uratibu kupitia serikali za mitaa kwa wakuu wa mikoa, yasiendelee kuleta madhara kwa wananchi wanaoishi jirani na maeneo haya.